Yes, mwana sawasawa digital. Kesi ya Diddy ilikuwa inaendelea kushika kasi, lakini pia bado inaendelea kutokana na mashtaka yake ambayo mpaka sasa hivi bana bado hayajaweza kusomwa. Sasa kuna taarifa mpya kutoka kwa mawakili wake ambao pia wamekuwa wakisimamia kesi hii ya Diddy, ambapo sasa timu ya mawakili wa rapa Diddy, mfanyabiashara huyo kutokea huko nchini Marekani, imeweza kuwasilisha ombi jipya la dhamana ikiweza kupendekeza bondi ya dola milioni 50, ikiweza kuhakikishwa kuwa jumba lake la kifahari la Miami lenye thamani ya dola milioni 48. Wanasema kwamba Diddy ndiye pekee ambaye pia aliyekuwa rumande mpaka sasa hivi Marekani kwa kuweza kuwaajiri wanaume wa kuweza kulipwa kwa mahusiano ya hiari na mpenzi wake bila ushiriki wa watoto, wakisisitiza kuwa mitazamo ya kijamii imeweza kubadilika tangu kuweza kupitishwa kwa sheria ya Mann ya mwaka 1910. Ombi hilo pia limeweza kuwasilishwa kabla ya hukumu yake ambayo pia imeweza kupangwa Oktoba 3 mwaka 2025, yani mwezi wa 8 tu hapo, kesho kutwa tu hapo hukumu hiyo inatarajiwa kuweza kutoka, ambapo pia anakabiliwa na mashtaka mawili ya ukahaba. Linadai kuwa kwamba kuwekwa kwake rumande ni hatua kali kupitia kiasi na kwamba hana rasilimali za kuweza kutosha kuweza kujitetea akiwa kituo cha Metropolitan. Waendesha mashtaka pia wameweza kupinga dhamana hiyo kwa wakimtaja kuwa ni tishio kwa jamii kutokana na historia ya vurugu ikiwemo shambulio dhidi ya Cassie Ventura ya mwaka 2016. Watu wengi wameweza kushtuka na hiki kitu ambacho anasema kwamba pia ameweza kuwalipa kuna mwanaume ambaye ameweza kumlipa aweze kumshughulikia mke wake wakati yeye akiwa bwana huko gerezani na vitu kibao ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwa sababu ni muda mrefu tokea mwaka jana mwezi wa 11, imagine mpaka sasa hivi amekuwa akiendelea kushikiliwa. So kesi yake imekuwa inaibua sura mpya kila siku baada ya siku. Kesi hii ya Diddy imekuwa ni kubwa kinoma noma. Sasa yote hayo yameweza kutokea, kila kitu kimeweza kutokea kuhusiana na kesi ya Diddy, lakini kunasemekana kabisa kwamba Trump kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kuingilia kesi hii na kuweza kumsamehe kama ule msamaha. Unajua kuna misamaha ya rais ambayo huwa inatoka katika kesi mbalimbali ambazo pia zimekuwa zikipatikana. So Diddy naye inasemekana kunaweza kukawa kuna uwezekano mkubwa wa Rais Trump kuweza kuweka katika listi ya wale watu ambao wataweza kusamehewa kwa msamaha wa rais, ambapo pia inaweza kuripotiwa kwamba Rais wa Marekani DonaldTrump anaweza kufikiria kwa uzito kutoa msamaha kamili wa rais kwa rapa Diddy kabla ya hukumu yake kuweza kusomwa. Takriban miezi miwili mara baada ya kuweza kupendekeza uwezekano huo, ilikuwa ni ikulu ya White House. Chanzo kutoka katika utawala pia kimeweza kuambia kwamba Deadline kwamba msamaha wa mwanzilishi wa BadBoyRecords sasa unazingatiwa kwa uzito na rais huyo. So inaonekana kabisa kwamba Trump yuko katika maandalizi makubwa kabisa ya kuweza kutoa msamaha kwa Diddy katika kile kesi ambayo imekuwa ikimshikilia. Watu wengi wameweza kuwa wanaomkubali Diddy wanaweza kufurahi, lakini pia kuna baadhi ya watu pia ambao wamekuwa hawajapendezewa na hiki kitu. Kama Diddy ataweza kuachiwa huru, maana yake masuala haya machafuko, masuala mazima ya makahaba, masuala mazima ya kuweza kulipwa watu ili waweze kutumikishwa kingono yataweza kuendelea katika jamii zao. Lakini pia sasa wewe kama mwana sawasawa digital una kipi cha kufikiria au una kipi cha kusema kuhusiana na hiki kitu? Ni kweli bwana Diddy waweze kuachiwa huru kama vile ambavyo Rais Trump anataka kuweza kutoa msamaha wa rais, aendelee na mambo yake kabisa kila kitu, au aendelee kushikiliwa? Kwa sababu ikumbukwe zimebaki siku chache tu, ni takriban kama siku nne, kwa sababu tarehe 3 mwezi wa 8 ni kesho kutwa tu hapo kesi yake ambapo pia inatarajiwa kuweza kutolewa hukumu. So katikati ya hizi siku 4 au hizi siku 3 bana tuweze kutegemea kama Rais Trump atakuwa ameshatoa tamko lake kuhusiana na kesi hii ambayo inakuwa inamhukumu bana P Diddy. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.